Habari za asubuhi. Ifuatayo ni taarifa ya LHRC kwa vyombo vya habari juu ya maoni kuhusu sera ya elimu toleo la mwaka 2023. LHRC tunaamini kwamba elimu ni haki ya binadamu. Haki ya kupata elimu ni haki ya binadamu kama ilivyo haki zingine. Kwa hiyo tuna maoni yetu kuhusu sera iliyotolewa. Mtakumbuka kwamba mwaka 2014 serikali ya Tanzania ilizindua sera mpya ya elimu ikiifuta iliyokuwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995. LHRC ikiwa mdau muhimu katika sekta ya elimu ilishiriki katika mchakato mzima wa upatikanaji wa sera hii kwa kuamini kwamba hakuna taifa bora kama watu wake hawana elimu. Na kama ambavyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa, wakati akizungumza na walimu mwaka 1969 na nukuu, alizungumza hivi. Alisema, walimu mkiendelea kuwa watu wa kutayarisha watu wa kufanya mitihani, mtakuwa watu wa kikoloni kabisa. Lazima muwe walimu wa kufundisha watu kuibadili Afrika. Elimu ni lazima iwe na lengo na mtazamo wa kimapinduzi na kifikra, na sio elimu ya kufaulu mitihani na kupata vyeti. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, baada ya sera hiyo kuzinduliwa, bado ilionekana kuwa na mapungufu kadha wa kadha. Hii ilitokana na wadau wa elimu nchini kutofautiana kimawazo, lakini pia walitofautiana kimtizamo juu ya sera hiyo. Baada ya wadau kuwa na maoni tofauti tofauti ya sera hiyo, huku wakitoa wito kwa serikali kuifanyia mapitio sera hiyo, hatimaye mwaka 2022, mwaka jana, serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya elimu Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda alitangazia umma kuwa imeamua kufanya mapitio ya sera ya elimu toleo la mwaka 2014 pamoja na mitaala yake yote. Baada ya uamuzi huo, serikali iliamua kufanya mapitio ya uchambuzi wa sera ya elimu ya mwaka 2014 na LHRC tuliwasilisha mapendekezo yetu. Kwa ndio maana leo tumeamua tutoe ufafanuzi kwa sababu tulipeleka mapendekezo yetu kama taasisi kwenye Wizara ya Elimu. Baada ya kuwasilisha uchambuzi huo kupitia ofisi ya Katibu Mkuu, ilitujibu kwa maandishi kuwa timu yao ya wizarani ilikuwa ikifanyia kazi na tungepata mwaliko wa kwenda kuwasilisha mapendekezo yetu. Na kweli mwaka 2022 Oktoba LHRC ilipokea mwaliko na tukaenda mbele ya management ya wizara kwenda Wizara ya Elimu kwenda kutoa mapendekezo yetu. Na alikuwa waziri mwenyewe pamoja na Dr. Francis Michael ambaye ni katibu mkuu wa wizara kipindi hicho. Sasa ni takribani miezi 6 sasa tangu LHRC wasilisha mapendekezo yake. Tumesema nitoe historia kidogo. Kwa hiyo sasa ni miezi 6 na ambapo tarehe 9 Mei Waziri wa Sayansi, Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda alijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kujulisha umma kuwa Watanzania kuwa mchakato wa mapitio ya sera ya elimu umekamilika. Na pamoja na kukamilika huo pia kutakuwa na kongamano la wadau ambalo litafanyika tarehe 11 hadi 14 mwezi Mei mwaka 2023 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center mjini Dodoma, jijini Dodoma. Sasa mapendekezo ambayo LHRC tumekubaliana nayo moja kwa moja, kwanza, ukomo wa elimu ya msingi na sekondari na elimu ya juu, ambapo inasema hivi: inapendekezwa kuwa na mfumo wa elimu wa 1+6+4+2 au 3+3. Kwa maana ya kwamba elimu ya awali na chekechea itakuwa kwa kipindi cha mwaka mmoja, elimu ya shule ya msingi miaka 6, tofauti na sasa ambapo elimu ya shule ya msingi ni miaka 7. Elimu ya sekondari ya chini kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka cha 4 itabaki kwa miaka 4. Elimu ya sekondari ya juu kwa maana kidato cha 5 na 6 itabaki kwa miaka 2, na elimu ya chuo kikuu itakuwa kipindi kisichopungua miaka 3. Kwa hiyo hii tumekubaliana nayo kwa sababu mbalimbali ambazo hatuwezi kuzieleza kwa sababu tamko litakuwa refu sana. Lakini tunakubaliana nayo kwa sababu nyingi, ikiwepo pia kwa sababu pia watoto sasa hivi wanakuwa haraka sana ufahamu wao. Kwa hiyo kumsomesha miaka mingi sana inachukua muda mwingi ambao ni gharama kubwa kwa serikali. Ya pili, elimu ya msingi na sekondari kuwa lazima, pia tunakubaliana na hilo swala kwamba sasa hivi elimu ile ya msingi haitoshi duniani kote, elimu ya msingi.
Ile ambayo ilikuwa ya darasa la kwanza mpaka darasa la saba, sasa hivi elimu ya mpaka sekondari iwe ni lazima na iwe ndio ya msingi sasa. Lakini tumekubaliana nao kwamba elimu ya amali na elimu ya amali sanifu. Kwa mujibu wa sera ya elimu kwa sasa, mfumo wa elimu wa amali maarufu kama QT, ambapo wanafunzi wenye alama ndogo zisizowaruhusu kujiunga na kidato cha 5 na 6 kusoma kwa miaka miwili vidato vyote vinne kujisajili kama watahiniwa binafsi au private candidates, haukuwa mfumo rasmi kwa mujibu wa sheria na sera ya elimu ya sasa. Inapendekezwa kuingiza mfumo huu kuwa mfumo rasmi wa elimu hapa nchini. Tunakubaliana sana na swala hili. Kingine ni umri wa kuanza darasa la kwanza. Kwa mujibu wa sera ya elimu ya mwaka 2014, umri wa kuanza darasa la kwanza ulikuwa miaka 11. Sasa rasimu ya elimu inapendekeza umri kuanza kuwa miaka 6. Tunakubaliana nalo pia. Swala la elimu bure, kwa mujibu wa sera ya elimu ya mwaka 2014, elimu ya msingi hadi kidato cha 4 wa shule ya umma ni bure, kwa maana ya elimu bila malipo. Hata hivyo, serikali ya awamu ya 6 ilitangaza kufuta ada kwa ngazi ya sekondari kidato cha 5 na 6 kwa maana ya elimu bure. Rasimu ya sera ya elimu toleo la mwaka 2023 inapendekeza kuwa elimu bila malipo itakuwa kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha 6. Kwa tunaona ni kitu kizuri. Pia lakini pia tunakubaliana na matumizi ya teknolojia katika elimu na mafunzo, kwa sababu teknolojia sasa hivi ni kitu ambacho huwezi kukiepuka. Lugha ya kufundishia pia tunakubaliana nayo. Na kuna swala pia la mahitaji ya wanafunzi wenye ulemavu na watoto wa kike, tunakubaliana nalo. Lakini changamoto ni kwamba tuliokutana nayo katika mifumo yetu ya elimu, wanafunzi wenye ulemavu na wasichana wamekuwa na changamoto za kimahitaji sana. Kwa hiyo bajeti zaidi inatakiwa iwepo kwenye kuhakikisha kwa watu wenye ulemavu na watoto wa kike wanasoma vizuri bila changamoto. Sasa mambo ambayo sera haijazingatia ambayo tunafikiri kwamba tunapendekeza kwamba yazingatiwe zaidi. Kwanza ni baadhi ya taasisi kama vile maafisa elimu utamaduni, maafisa elimu taaluma, maafisa elimu tehama na maafisa elimu sekondari kutotambuliwa na rasimu ya sera licha ya nafasi hizo kuwepo katika mfumo wa elimu nchini. Tunapendekeza nafasi hizo zitambuliwe na sera, na kama hazipo kwenye muundo wa kitawala basi zifutwe. Afisa utamaduni, afisa elimu utamaduni, afisa elimu taaluma, afisa elimu tehama na afisa elimu sekondari tu hawajatambuliwa kwenye sera hii. Kwa hiyo zitambulike, na kama hazipo, kama hazina maana ya kutambulika basi zisiwepo. Japo sisi tunasisitiza kwanza ni za muhimu sana hizo nafasi. La pili, rasimu ya sera itoe ufafanuzi wa kina juu ya dhana ya elimu isiyo katika mfumo rasmi ni elimu ya namna gani, ili kuondoa mchanganyiko uliopo mpaka sasa. Tatu, rasimu ya sera ieleze ni namna gani wanafunzi waliopita katika mkondo wa elimu isiyo rasmi watatambuliwa kwenye mfumo wa elimu rasmi. Kwamba sasa ametoka kwenye mfumo rasmi, ameingia kwenye mfumo usio rasmi, anaingiaje tena kwenye mfumo rasmi baadaye ili labda aweze kwenda chuo kikuu na vyuo vingine. Kwa hiyo hii rasimu itambue vizuri. Lakini kitu kingine, rasimu ya sera ieleze endapo sera hii itatumika katika elimu ya juu ili kuondoa mkanganyiko uliopo katika sera ya elimu ya sasa kutokana na kutokuweka bayana kama inatumika katika ngazi ya elimu ya juu au hautumiki. Iseme kabisa kwamba itatumika au haitotumika. Hii itasaidia sana kujua mpaka ni huu na huu. Kingine, rasimu ya sera ya elimu ifungamanishwe na sera nyinginezo zinazoongelea kwa namna moja ama nyingine ujuzi na maarifa kama vile sera ya sayansi na teknolojia, sera ya viwanda vidogo vidogo, ili kuwa na zao la wahitimu wenye ujuzi na maarifa zaidi. Sita, muda wa kutosha kwa kupitia, kuchambua, kuchakata na kufanya mapitio ya rasimu ya sera utolewe kwa wadau tofauti na sasa ambapo wizara imetoa muda wa wiki 3 pekee, muda ambao unaweza usitoshe. Lengo ni kuhakikisha taifa letu linapata sera iliyo bora na inayokidhi kiu na matarajio ya Tanzania. Mataifa yaliyoendelea, elimu ndio kitu cha kwanza ambacho kimefanya wakaendelea. Kwa hiyo kutoa wiki 3 kujadili sera nzito kama hii ya elimu kwa kweli tunaona haitoshi kabisa. Kwa hiyo ingekuwa hata siku 60 basi watu tuchambue, tushirikishe walimu, tushirikishe wanasayansi, tushirikishe watu tofauti tofauti, tushirikishe wanasheria na watu wengine ili tuweze kupata kitu kizuri. Tushirikishe na wananchi wenyewe na wanafunzi wenyewe, kwa sababu hata watoto wenyewe wana maoni yao, ungekuwa na maoni yao labda kutokana na sera hiyo. Kwa siku hizo chache haziwezi kutosheleza kabisa kufanya swala hilo. Kingine, Kuwe na kipengele cha kufanya tathmini kila baada ya miaka 10 juu ya utekelezaji wa sera. Mara nyingi sera zetu zinakuwa zinachukua muda mrefu, zinakwenda watu wanalalamikia, lakini hakuna sehemu ya tathmini kwamba tunatathmini sera imefikia wapi. Kwa hiyo kuwepo na miaka 10, basi miaka 10 au tukiwezekana hata chini ya hapo, labda 7 au ngapi, kuhakikisha kwamba sera hii inafanya kazi au haifanyi kazi, na kama kuna haja ya kuboreshwa iboreshwe zaidi. Kingine, dhana ya elimu bila malipo iwekwe bayana, kutokana na ukweli kwamba lugha inayotumika katika rasimu inaashiria dhana ya elimu bila malipo kutokuwa bure kiuhalisia. Lugha inayotumika inaashiria dhahiri shairi kuwa elimu haitokuwa bure, bali kutakuwa na michango kadhaa, kwa sababu mzazi haelewi akiambiwa kuna mchango wa mlinzi tena, kuna mchango sijui wa maji, kuna mchango sijui wa chakula, lakini ameambiwa elimu bure, na akipiga mahesabu anakuta bora angelipa ada. Kwa hiyo iangaliwe vizuri hii dhana kwa mujibu wa hii kanuni. Na swala lingine, rasimu itoe mwongozo wa adhabu ya viboko kutokana na ukweli kwamba haijagusia kabisa hili swala. Viboko vipo na vinafanyika, vinapigwa kwa namna gani? Japo kuna sera zingine na sheria zingine zinaelezea, lakini hii rasimu kwa sababu ni comprehensive kwa ajili ya elimu, iseme adhabu, masuala ya adhabu kabisa. Swala mwisho, swala la watoto wa kike kurudi shuleni baada ya kupata ujauzito iwe la kisera, kutokana na ukweli kwamba rasimu ya sera haijazungumzia swala hili. Japo kuna sera nyingine ambayo inaelezea swala la mtoto wa kike kurudi shuleni, lakini sio mbaya hata sera hii pia ingeweza kutaja swala hilo japo kwa umbali, ili kuweza kuona kwamba mtoto wa kike anarudi vipi shuleni anapokuwa amejifungua, lakini pia ile.